Vibaya kwamba sijui mchungaji, hiyo kanisa ndio inaanza, sijui na michango mingi, lakini wakaamua kusimama, wakasema tutasimama na mchungaji wetu tuhakikishe kwamba tunasonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unapotangulia mbele, jua kwamba kuna gharama ya kutafuta njia, lakini thawabu yako ni kubwa kuliko unavyoweza kufikiria.
Amen.
Mtu awaye yote asikukatishe tamaa, na uwe mfano wa kuigwa.
Amen.
Kuna watu wananielewa hapa jamani? Kuna watu au nitumie, kuna watu wananisoma hapa kweli? Vijana mnanisoma? Mnaniwatch? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Gharama ya kutangulia mbele. Ukitangulia mbele watu watataka utembee haraka, maana unawachelewesha. Sasa unatembea mbele huko, alafu kinjia chenyewe ni chembamba. Unaanza kutembea taratibu, kaza mwendo.
Amen.
Tena unatembea, unatembea, alafu ukiona wamebaki, jamani, tunafika, twendeni, tunafika, karibu tunafika.
Amen.
Sio wewe uliyetangulia mbele unakuwa mvivu. Sasa kama wewe umetangulia mbele, tukikubeba tutakuwa tunakosea, kwa sababu tukikubeba tutapotea. Wewe ndio unayotakiwa utangulie mbele, unayejua njia. Wewe ndio unayejua tulianzia wapi, tunaenda wapi. Amina.
Amen.
Mchungaji wenu huyu mapito yetu yote anayajua. Yeye na mke wake wanajua. Wanajua wapi tulipokuwa tunatembea, wapi tulikuwa tunaenda, mpaka tulipofikia. Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Na walikuwa wachapakazi, msaada mkubwa sana katika kanisa. Yaani pale Makanya mpaka sasa hivi sijapata mwenyekiti wa mama mwenye moyo kama wa huyu. Sasa kupata. Yaani saa nyingine nawapigia sana, hebu mpigeni mama hiki kule Bukoba, mjifunze kutoka kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Mjifunze kutoka kwake. Kama hamjui. Viongozi, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Mwambie mwenzako gharama ya kutangulia mbele ni shida. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ili mwili wa Kristo upate kujengwa hautegemei kiungo kimoja, unategemea viungo vingi ambavyo kama vile ambavyo tunavyoona mtu alivyokamilishwa katika uumbaji, basi mwili wa Kristo nao unategemeana vivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tutaangalia pointi ya kwanza ambayo inasema namna mshirika anavyojitoa au anavyowajibika kwa mchungaji wake. Namna mshirika anavyojitoa au anavyowajibika kwa mchungaji wake. Andika hiyo point. Namna mshirika anavyojitoa au anavyowajibika kwa mchungaji wake. Ukimaliza uniambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mwenzako ananiombea mwamshe, maana ya mafundisho mara nyingi huwaga adui anapigaga vita. Adui anataka pokea, pokea, pokea. Utapata gari, pokea. Hapo mtu halali. Halali kwenye hiyo. Sasa gari unataka gari my friend, unataka gari. Sadaka yenyewe uliyoitoa hata haijafika hata buku mbili. Unataka gari la milioni. Sadaka gari na kila kitu unachokiomba kinatokana na sadaka unayoitoa. Sasa unakuja unadanganywa sijui nini nini na manabii wa uongo, wanawatapeli, wanawaibia. Mtu hata atoe fungu la 10 anatabiriwa atapata gari. Mtu mwenyewe ni mwizi. Inakuja kwenye akili kweli hiyo kitu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Umeandika eh? Kitabu cha Timotheo. Timotheo wa pili sura ya kwanza. Yaani nataka niende taratibu ili watu wanielewe.
Haya ndiyo mafundisho na hii ndiyo misingi ambayo sisi tulilelewa, sisi imetufikisha hapa. Hatutaacha kuwashare watu wengine ili wapate kuelewa kwamba nini baraka za Mungu zinatokea wapi. Mmoja anisomee hiyo Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 16 na 18. Sikiza kwa makini hapo.
Mathayo sura ya pili,
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 16 na 18, nasemaje?
sura ya Timotheo wa kwanza sura ya Timotheo wa pili.
Ehe. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 16 na 18.
Mstari wa 16 na 18.
Ehe. Sikiliza kwa makini. Soma.
Bwana awape rehema
Sikiliza kwa makini. Bwana awape rehema
wale walio wa mlango wake
wale walio wa mlango wake Onesiforo.
Onesiforo, maana mara nyingi
Maana mara nyingi aliniburudisha. Mchapie Bwana Yesu makofi kwanza. Mtumishi, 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 tunaenda kwa pause, hatuna haraka. Leo tumeambiwa tunakula hapa hapa, kwa hiyo tusiende kwa haraka tukapoteza direction. Repeat again, rudia.
Ilipita again.
Rudia.
Bwana awape rehema
Bwana awape rehema wale walio mlango wa Onesiforo.
wake maana nyingi
Maana mara nyingi
aliniburudisha, wala hakuonea haya mnyororo,
aliniburudisha wala hakuonea haya mnyororo wangu. 17 anasemaje?
bali alipokuwapo hapa
Rumi.
alitafuta kwa bidii
Alinitafuta kwa bidii akanipata.
akanipata.
Sikiliza 18.
Bwana na ampe kuona rehema
Bwana na ampe kuona rehema machoni pa Bwana siku ile,
machoni pa Bwana na jinsi alivyonihudumia kwa mengi huko Efeso.
na jinsi alivyonihudumia kwa mengi huko Efeso, hata wewe unajua sana.
Unajua.
Mpige Bwana Yesu makofi. Katika sehemu ya kujenga mwili wa Kristo, Mtume Paulo anazungumza, anamtaja Onesiforo. Anasema Bwana ampe awape rehema walio katika malango ya Onesiforo. Familia ya huyu mtu haikujua chochote ambacho Onesiforo anakifanya kwa Paulo, lakini kwa sababu alikuwa na tabia, naomba unisikilize, alikuwa na tabia ya kujua mateso, kilio cha mchungaji wake anayoyapitia. Amina.
Amen.
Akawa anajitoa. Paulo anaomba, anasema Bwana awape rehema hawa mlango wa Onesiforo. Piga Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila mshirika wa kanisa anatakiwa awe mshirika wa kutegemewa ndani ya kanisa. Mbona upige makofi? Katika kanisa lako uwe mshirika wa kutegemewa. Bwana Yesu apewe sifa. Uwe mshirika wa kutegemewa na mchungaji wako. Yaani hata mchungaji wako akifika mahali akihubiri anakutaja, uwe sehemu ya Onesiforo. Saa ingine tunahubiri hapa tunasema pale bwana, he. Kama wakati nakuja huko, yani mke wangu alisafiri, alienda huko si Morogoro mbele huko, sio anapaitaje, si huko jamani, Mikumi mbele huko, nauli ya mtu mmoja ni shilingi 40,000. Kwa hiyo akaenda na familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaenda na familia. Kwa nikatumia pesa nyingi. Huku natakiwa nije Karagwe. Lakini nawaambia watu namwamini Mungu.
Namwamini Mungu nitaenda. Namwamini Mungu nitaenda tu Karagwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hapo na mtoto anasoma shule, amerudishwa hana ada. Akasema Mungu wangu, sasa naendaje? Naendaje? Mbona mambo yako hivi Mungu? Ina maana kwamba hii safari haipo. Sasa Jumatatu kama sio Jumanne, sina A wala B. Mtu mmoja akaja. Mchungaji, nakuja hapo nyumbani. Haya. Akaja. Nimekuja samahani, yale mambo ulikuwa unaniombea, si ile sehemu ulikuwa unauza nini imekamilika. Kwa hiyo fungu langu la 10 hili hapa. Chapie Bwana Yesu makofi.